STAHA ya mwanamke imetoweka kwa kizazi chetu kwa sababu hizi 5. Ni muhimu sana kujua kwamba STAHA ya mwanamke kwa kizazi chetu imetoweka, na ndio maana ukitazama au ukilinganisha ndoa ya miaka ya 90 huko na ndoa ya miaka 2010 mpaka sasa hivi huwa zinatofautiana katika swala la kudumu katika ndoa. Hii ni kwa sababu STAHA ya mwanamke kwa sasa hivi imetoweka, hali ambayo inapelekea wanawake wasiwe na heshima kwa wanaume au wawe ni waruwaru. Asilimia kubwa wanawake wengi ni waruwaru kwa sababu ya STAHA ya wanawake hawana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua zipo sababu ambazo zimepelekea STAHA ya wanamke kuondoka au kutoweka katika nyakati zetu. Sababu ya kwanza ni mwanamke au wanawake kuanza kutumia bangi au kuanza kutumia bangi, vilevi, sigara, pombe, shisha wakiwa na wanaume. Unajua hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo imepelekea STAHA ya wanamke ipotee. Unajua mwanamke akianza kutumia vilevi alafu amekaa na wanaume, huwa ni rahisi kuwazoea wanaume, na pia ni rahisi kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki, kwa sababu asilimia kubwa walevi wanaongea maneno ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu kinafanya ule ustaa wa mwanamke, ustaarabu wa mwanamke unatoweka kwa sababu ya hii tabia ya kunywa pombe au kilevi akiwa na wanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya kuondoa ustaa wa mwanamke. Na pia sababu nyingine ambayo imepelekea kwa kizazi chetu ustaa wa mwanamke kutoweka ni wanawake au mwanamke kutembea na wanaume kwa ajili ya kupata pesa. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo imepelekea ustaa wa mwanamke kutoweka, kwa sababu mwanamke anaweza kalala na mzee ambaye anamzidi baba yake na babu yake kwa ajili ya kupata pesa, hali ambayo ustaa wake yaani hutoweka. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea kwa kizazi chetu ustaa wa mwanamke kutoweka. Na pia sababu nyingine ni kulala na wanaume wengi kiasi kwamba anaweza kutofautisha dudu za wanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote ambaye amelala na wanaume wengi hana STAHA ya mwanamke. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea kwa kizazi chetu STAHA ya mwanamke kutoweka. Na pia sababu nyingine ni kuiga tamaduni za kizungu. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea STAHA ya wanawake kutoweka hapa Afrika, kwa sababu mwanamke yeyote ambaye anaiga tamaduni za kizungu, mfano anavaa nguo za uchi, anaongea maneno fulani ya kutokana na jinsi ambavyo anaangalia movie, kutokana na tamaduni ambazo za kizungu, anaangalia movie, anaanza kuishi katika hizo tamaduni, itafanya au inafanya kubadilisha tabia ya mwanamke, hali ambayo ule ustaa wa mwanamke hutoweka. Na pia katika hiyo tamaduni za kizungu pia tunaweza kuzungumzia haki za wanawake pia. Hii pia imefanya kwa asilimia kubwa ustaa wa mwanamke kutoweka. Ijapokuwa ni haki kwa wanawake, lakini tunazungumzia ukweli kwamba STAHA ya mwanamke imetoweka kwa sababu ya haki za wanawake. Ijapokuwa ni nzuri, lakini imefanya STAHA ya mwanamke kwa Afrika kuweza kutoweka. Na pia sababu nyingine ni mwanamke kulala na waume za watu. Mwanamke yote ambaye analala na waume za watu hawezi kuwa na STAHA. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea kwa kizazi chetu STAHA ya mwanamke kutoweka kwa sababu ya hii sababu ya mwanamke kulala na waume za watu. Kumbuka pia kama unahitaji ushauri au video za faragha au pia kuweza kupata hiki kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi pamoja na ndoa sahihi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, na kama uko nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.